Michezo, na tunaambiwa kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba ya jijini Dar es Salaam, wekundu wa Msimbazi, umeomba radhi mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo kwa ujumla kufuatia mwenendo usiokuwa wa kuridhisha kwenye msimu wa soka wa mwaka 2015-2016, ambapo rais wa klabu hiyo Evans Aveva ametumia muda wake na waandishi wa habari kueleza sababu zilizochangia klabu hiyo kutopata matokeo mazuri.
Tulikuwa na malengo sahihi kabisa tuliyojiwekea mwanzoni mwa msimu kwamba itakapofika Mei mwezi huu mwaka huu klabu yetu ingeweza kufanya vizuri na kuweza kuwa mabingwa wa FA na mabingwa wa VPL, lakini hilo halijawa. Kwa hiyo basi, ningependa kuchukua nafasi hii kuwaomba radhi washabiki, wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba. Lakini ningependa kusisitiza tu kwamba kuvunjika kwa leo si mwisho wa unzi. Watulie wanachama wangu, tujipange upya, tuendelee kupambana. Lakini tumekuwa na sababu vile vile kwamba kwa nini tunapoweka malengo tumekuwa hatufikii. Ni vizuri basi hata wanasimba vile vile wakaelewa nini hasa kinasababisha vitu kama hivi vinatokea. Tuna sababu nyingi sana ndani ya uwezo wetu, zingine na zingine nje ya uwezo wetu.